Shalom wana wa Mungu, ni usiku huu na usiku huu najisikia ndani mwangu niongozwe na Roho Mtakatifu kwa ajili ya maombi. Na maombi haya ni special kumwombea mtu wa Mungu Tundu Lissu, lakini pia kuombea taifa langu la Tanzania kwamba sasa mambo yaende kama Mungu anavyotaka. Wakati huu nataka niombe kwa sababu hiyo, na naamini Mungu atafanya. Na wewe ambaye ni mpenzi wa amani, ni mpenzi wa haki, ungana nami kwenye maombi haya na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu wa milele, Mungu ishie milele, mahali palipoinuka sana, Mungu usiyeshindwa, Mungu utendaye mambo makuu na ya ajabu, Mungu mtenda miujiza, uliyeko, uliyekuwepo na utakayeendelea kuwepo. Nakushukuru Baba kwa usiku wa leo. Nakushukuru Baba kwa usiku wa manane, kwa kuwa Mungu matendo yako ni makuu, kwa kuwa Mungu miujiza yako ni ya ajabu. Wewe ni Mungu unayetenda miujiza, wewe ni Mungu unayetenda maajabu. Ninamuinua mikononi mwako mtumwa wako Tundu Lissu kwa habari ya kesi iliyoko mbele yake. Namleta mbele zako. Naomba neema yako endelee kumuonekania. Naomba uweza wako endelee kumfunika. Naomba nguvu yako endelee kuwa juu yake. Naomba utukufu wako endelee kumwatamia pande zote, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nakataa kila roho ya kumwacha kae gerezani. Nimesikia akihitaji kuacha kula kwa sababu ya kutafuta haki. Naomba neema yako Bwana iwe juu yake. Naomba uwepo wako Bwana umfunike. Nami namtoa kwenye kifungo hicho kifungo na hiyo kesi nzito namna hiyo, natangaza kuachiliwa huru kwake. Namtoa kwenye hilo gereza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kuanzia dakika hii natangaza mwanzo mpya. Natangaza uwepo wa Mungu. Natangaza neema ya Mungu ikamfunike katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika damu ya mwana kondoo. Neema ya Bwana ikamfunike. Uzima wa Bwana uwe juu yake. Aenda akaachiliwe huru kuanzia sasa. Namtoa kwenye hilo gereza. Natangaza kuondolewa kwake huko ndani. Natangaza kufunguliwa kwake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, naiombea Tanzania, naiita amani, naita haki ikasimame juu ya taifa la Tanzania. Mungu usimame ukiwa Mungu, uitetee nchi ya Tanzania, utetee taifa la Tanzania, uwatetee wa Tanzania. Utukufu wako Bwana ukaonekane, neema yako Bwana ikaonekane, nguvu zako Bwana zionekane, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya mwana kondoo. Naita neema yako Bwana, naita uwepo wako Bwana juu ya Tanzania, juu ya wote wanaoonewa, juu ya wote ambao wako vizuizini, juu ya wote wanaopotea. Naomba kwa ajili ya genge ambayo inateka watu, hilo genge lisilojulikana. Mungu wewe unaweza kulifichua. Wewe ni Mungu unayetenda. Naiombea amani Tanzania, naiombea ulinzi Tanzania. Naomba Bwana utuangalie. Tunakoelekea si pazuri, tunakoelekea ni pabaya. Kinachojitenga ni kibaya, kinachojiunda ni kibaya. Yamkini amani imetoweka ndani ya mioyo yetu. Yamkini tumechoka kuwa na amani. Yamkini tumelewa amani. Na kusihi Mungu tusamee makosa hayo. Na kusihi Mungu tusamee dhambi hiyo. Hiyo dhambi ya kulewa amani. Umetupa amani, lakini Baba tunaiharibu amani. Lakini Baba tunalewa amani. Naomba uisamee Tanzania. Naomba usamee watu wote ambao wanaonewa. Hawa wote ambao wanaonewa, waliokaa magerezani kwa muda mrefu, wakisubiri kesi zao zitajwe hata hazitajwi. Wanasubiri kesi zao ziishe lakini haziishi. Wapendwa wao wamechoka kungojea. Baba, nakuomba usimame na mahakimu. Baba, nakuomba usimame na mapolisi. Kila tumaini kwenda juu yao. Kama kuna tumaini ya ukweli, Mungu simama ukatende, ndio unajua ukweli wote. Na kama wote ni za uongo, Baba tenda, maana unaweza kutenda. Unaweza kuilinda nchi yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nafuta kesi zote ambazo ni kesi za uongo, ni kesi bandia, kesi ambazo zimewekwa kinyume mpango wa Mungu, zimetungiwa, zimesingiziwa. Naenda kukemea hizo kesi. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nakataa kesi za uongo, nakataa kesi za uongo, nakataa maneno ya uongo. Baba, kuanzia siku ya leo nawafungulia mlango wale wote waliofungwa kinyume, walioonewa kinyume, ama kwa kusingiziwa, ama kwa wapelelezi kutokujua.
ama kwa kuhisiwa, kwa namna yote ile ambao watu wako wamejikuta matatani, hawana watu wa kuwatoa. Ule upako ambao ulimfanya yule mwanamke aliyekuwa mgonjwa miaka 38 akasema sina mtu, lakini damu ya Yesu na uwezo wa Bwana ukaenda kumkomboa. Nami nakuomba Bwana ukawakomboe nao pia, ukawakomboe nao pia, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, wote walioonewa, wote waliohisiwa kinyume, yamkini walihisiwa wasijue cha kufanya, hawana watu wa kuwatetea, watu wamekatia tamaa, na kuja mbele zako Bwana, na waombea wote, namuombea Father Kitima, namuombea huyu mwingine Mdude, wote wanaopotea, wote wanaoshambuliwa, wote waliofungwa, wote nawaombea katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia usiku wa leo wakafunguliwe, wakakombolewe. Naagiza malaika wa Bwana, naagiza malaika wenye nguvu, naagiza malaika wa moto waende wakawasaidie, waende wakawafungue katika jina la Yesu Kristo. Wote walio wagonjwa, wote waliojeruhiwa waende wakapone kuanzia sasa, wakapone kuanzia sasa. Na wale waliopotea miaka mingi waende wakapatikane, na wale wanaopoteza watu pia waende wakajulikane. Na liondoa hilo pazia ambao limeficha mambo. Kuna pazia limeficha mambo, maana Yesu alipokufa msalabani, pazia la hekalu lilipasuka, pazia lilipasuka. Nami nakusihi Bwana, hilo pazia liondoke ambalo linaficha watu wanaofanya uhalifu, alafu wanapotea, alafu wanajificha. Hilo pazia liondoke. Nakusihi Mungu wangu, wote walioonewa wewe unaweza kuwatetea, ndio unaweza kuwatetea, ndio unaweza kuwatetea, ndio unaweza kuwatetea waliojeruhiwa, waliopigwa, walioshambuliwa, ndio unaweza kuwatetea wewe peke yako Bwana, wewe peke yako Bwana. Nakusihi Mungu wangu, nakusihi Baba yangu, nchi yangu, saidia Tanzania, maana ndio uliyesema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza wakaomba, nami nitaiponya nchi. Nami nakusihi Bwana, ukaiponye Tanzania, ukaiponye nchi yetu, ukaiponye Tanzania, ukawaponye watu wako, watu wako wote. Maana Tanzania sasa tumelewa amani, tunaiharibu amani. Na kusihi Mungu wa mbinguni sasa, amani ikarejee Tanzania, haki irejee Tanzania, maonezi yaondoke, upotevu wa watu uondoke, maana watu si kuku, watu si kuku, watu ni mali yako Bwana. Maana ulisema mbingu na nchi ni mali yako, na vyote vijazavyo navyo pia ni mali yako, na sisi pia. Na kusihi Mungu wangu, kaiponye nchi ya Tanzania, kaiponye nchi ya Tanzania, rejeshee amani Bwana, rejeshee upendo wa kweli. Upendo umetoweka, umoja umetoweka, mshikamano umetoweka, chuki imetawala. Na kusihi Mungu wa milele, na kusihi Mungu uliye hai, na kusihi Mungu okoaye, isaidie Tanzania, isaidie Tanzania, amani ikarejee, umoja ukarejee, upendo wa kweli urejee katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, upendo wa kweli urejee, amani ya kweli irejee katika jina la Yesu. Kila faraka iondoke, roho za kisiasa, roho za visasi, roho za malipizi, kufunga watu bila hatia, kubambikizana kesi, kupotea bila sababu, watu kupotea kama mbuzi, hakuna mtu anayejali kwamba na watoto wa watu, hakuna anayejali, watu wanapotea, watu wanaumizwa, watu wanaumizwa. Hilo genge ambalo linaumiza watu, Bwana ondoa hilo pazia, Bwana tunaondoa hilo pazia, naondoa hilo pazia katika jina la Yesu. Hilo ficha watu wao, naondoa hilo pazia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, wote ambao wamefungwa bila hatia kwenye magereza, na watoa kwa jina la Yesu, na watoa kwa damu ya Yesu. Kuanzia usiku wa leo waende wakaachiliwe. Wale ambao wameshambuliwa pia, wale ambao wamejeruhiwa, wale ambao wamekuwa walemavu, wale ambao wamekuwa wagonjwa, waende wakaachiliwe katika jina la Yesu. Waliovunjwa miguu, waliovunjwa migongo kama inavyosemekana, Baba, wote wapone salama katika jina la Yesu Kristo. Naomba amani kwenye nchi hii. Chochote ambacho kinaondoa amani, Bwana kiondoe. Chochote ambacho kinaondoa amani, Bwana kiondoe. Simama ukiondoe kinachoondoa amani. Nchi iwe na amani, nchi iwe na amani, nchi iwe na amani. Roho ya kuondoa amani iliyomwagwa Tanzania ninaikemea katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Roho ya kuondoa amani iliyomwagwa Tanzania naikemea na kuiharibu katika jina la Yesu. Baba, naomba amani yako ende kuonekana. Tusaidie Baba, maana sasa nchi hii imetushinda, lakini wewe Mungu unaweza, wewe Mungu unaweza. Tusaidie Baba.
Tusaidie Jehova, amani ikarejee tena. Twajiachilia kwako sasa, maana Mungu wetu utaenda kuonekana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Toa majibu Baba, miezi mitatu mbele, kabla haijaisha, kila kitu kiwe wazi. Kabla Bwana hatujafika uchaguzi mkuu, mapenzi yako yatimie. Kabla Baba hatujafika uchaguzi mkuu, mapenzi yako yatimie. Ukajionyesha kwamba wewe ni Mungu, ujionyeshe kuwa wewe ni Mungu, ujidhihirishe Bwana, ujionyeshe kwamba wewe ni Mungu, tukujue wewe ni Mungu, ujionyeshe kwamba ndiwe unayetawala, kama ulivyoonekana kwa Nebukadneza, ukamwambia Nebukadneza, mimi ni Mungu nayetawala, na uonekane sasa Bwana kwamba unatawala juu yetu. Tawala juu yetu Bwana, juu ya nchi yetu hii ambayo sasa imekuwa haieleweki, imekuwa kama tabiri Isaya, imekuwa kama mlevi, inawayawaya, inasukwasukwa, inalewalewa. Na kuombea Tanzania ukae salama sasa. Roho ya kumwaga damu na ikataa kwa damu ya Yesu, na ilaani hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Watoto wawe salama, viongozi wa dini, wananchi wa kawaida, viongozi wa kisiasa, wote wawe salama kwa jina la Yesu Kristo. Kila saa inayotengeneza tena kwa kuangamiza watu, kwa kuumiza watu, hiyo silaha na ilaani. Kila wazo anatolewa, huyo mtoa wazo, wazo la kifo, na laani hilo wazo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, kuanzia leo naomba amani yako iende ikatawale katika nchi yetu. Naomba uwepo wako uende ukatawale katika nchi yetu kuanzia dakika hii, kuanzia majira haya, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, naamini umenisikia na naamini umefanya. Amen.